Kutoa sadaka ni vita. Kwa nini? Kutoa sadaka kunafungua ndani. Kazi ya sadaka ni kumfungua mtu ndani, anakuwa ndani. Anakuwa ndani katika kumjua Mungu. Na kwa kuwa Biblia inasema sadaka, Biblia inasema Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, nimejua sasa wewe unanicha, unamcha Mungu na unalicha jina langu. Kutoa sadaka ni kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na maarifa ni personal growth. Maarifa ni personal growth. Unapata maarifa namna gani hiyo biashara yako itengeneze vizuri. Unapata maarifa namna gani huduma yako iende. Sasa ukiona unazuiliwa kutoa sadaka, shetani amekusudia uendelee kuwa maamuma, bumbuazi. Kwenye hiyo taaluma ya kisheria utakuwa bumbuazi. Utaitwa tu kwa jina wakili msomi bumbuazi, injinia msomi bumbuazi. Hivyo fanya biashara bumbuazi. Wenzako waking'amua hiki, wakienda we hauna, umekaa pale kwa sababu umelaki, umekosa ukuaji binafsi, personal growth. Nataka nikwambie tu kwamba hakuna kitu kinacholeta growth. Yaani ukianza kujua namna ya kutoa sadaka, inafungua akili yako, inafungua brain yako kwa kiwango cha hali ya juu. Sijawahi kujua. Na kuna gharama, kuna sadaka za gharama. Ibrahimu alimtoa mtoto wake wa pekee. Kuna sadaka za gharama. Inawezekana kuna sadaka hizo za ghafla bin vu unazokutana nazo, lakini kuna sadaka ambayo unaigharamia. Unasema hii ni gharama, nataka kutoa sadaka. Utoe sadaka mpaka ukumbuke kwamba uliwahi kutoa sadaka. Kama Ibrahimu inakumbukwa aliwahi kutoa sadaka. Mungu anakumbukwa aliwahi kumtoa mtoto wake wa pekee. Yesu anakumbukwa aliwahi kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Wewe unakumbuka sadaka ya mavuno ya mwaka jana ulitoa nini?